Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Shukran.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shukran. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ma'ashara al-hadirin, huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetufundisha ya Rasulullah namna ya kuswali, umetufundisha ya Rasulullah namna ya kufunga, tuomba utufundishe namna gani tutakuswalia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia masahaba waliouliza swali hilo, mwisho akawaona kwamba hata wakafanya watakuwa watekeleza tu amri, lakini hawawezi kufanya, kwa sababu sigha Qur'ania imekuja ikisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Iliyokuja baada ya hapo ndiyo na sisi tukatiwa tutabaruku, lakini asli ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake amechukua dhamana ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio na sisi tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kuna waliofarajika kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna waliopoa magonjwa yao kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna waliokosa kazi kwa sababu mbalimbali, lakini kwa kupitia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakarudi kupata kazi ahsan ya ile kazi waliokuwa nayo. Ndio maana Mtume sallam akawafundisha masahaba akasema, semeni Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Yani ilikuwa aweza Mtume awaambie masahaba, mkitaka kuniswalia semeni usalli ala man? Ala Muhammad. Lakini haipiti swala ya Mtume kutoka kwa yeyote kuanzia masahaba mpaka ipite kwa wasita wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara alhadhirin, mambo kama haya yataka iman na yataka yaqeen. Tunapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam tusitie taswira kwamba twazungumza au twamzungumzia mtu wa kawaida. Ukiweka taswira kama hiyo utashangaa mambo mingi sana juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisemesha jiwe, haya jiwe. Mtume alisemesha ghazal, man kallamatuhul ghazala. Kwa hivyo ukitaka kumuona Mtume, ukitaka kumueleza Mtume, ukitaka kumfafanua Mtume, basi eka kwenye taswira yako kwamba wafafanua mtu basharan la kalbashar. Lakini ukimweka kama wewe, useme hula, useme hunwa, useme huenda choo, ndio pale mingi utakayoambiwa utakuwa huwezi nafsi yako kuyaamini. Maashara alhadhirin, si kupangwa katika wazungumzaji, lakini nimesimama kueleza ratba ya wazungumzaji. Maulidi haya kwa miaka 106 sasa bado yatembea kwenye silk, kwenye ile kamba, ile ndia yaliyoasisiwa maulidi kama haya. Na ndio maana utaona kitu chochote kikifuata asili, kila siku hupanda, na kitu chochote kikigeuzwa asili, basi huenda pengine kikapanda kisha kikafanya nini?
na tutakuwa hima kuiziwia asli hii. Tumefanya kosa mwaka huu, pengine wengi hawajalifahamu, mzee alilieleza jana. Wakati ulipoandama mwezi, tukifanya hesabu mwezi 19 tukaona itakuwa Ijumaa ambao ni jana. Kwa akili zetu chache tukaona tuweza kushinda akili za walioasisi mambo haya. Tukasema Ijumaa watu watakuwa tabu kuja. Ijumaa aghlabia ya hudhuri ni makhatibu na maimamu. Tukamshawishi mzee, tukamweka mbea ukutani mpaka akakubali tuyatoe maulidi haya tarehian mwezi 19 tuyapeke mwezi 20. Tulipofanya hivyo tukatangaza maulidi kama hivi tulivyosoma. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa walioweka mambo haya waliweka kiikhlas, waliweka wakitaka yasibadilishwe, yasigeuzwe, akatuambia hamwezi kuyasoma maulidi haya tarehe 20. Na hakikatan hatukuyasoma maulidi mwezi 20. Haya sio maulidi yaliyosomwa. Ndugu zetu tulipowaalika wazee wetu, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, kutoka Pate, ilikuwa ni kama miujiza ya Mwenyezi Mungu. Tulipoambia kwamba maulidi ni mwezi 20 Jumamosi, waliitikia. Lakini baada ya siku tatu kabla ya maulid, bila ya sisi kupanga, bila ya kushauriana, wakatupigia simu wakituambia twaomba sisi tuje siku kabla ya siku ya maulid. Miujiza yaanza hapa. Nilipomueleza mzee, wazee wetu wasema wataka kuja siku kabla, mzee akanambia vizuri, karibuni, tunataka hata waje siku mbili kabla. Walivyokuja hapa, tulivyowapokea baada ya salatul Jumaa, wakatuambia tunataka kusoma maulidi ya Sharaful An'am leo baada ya salatul Isha. Kumbe wazee walioasisi haya maulidi hawataki haya maulidi yaruke kutoka mwezi 19 kwenda wao hawakupanga, sisi hatukupanga. Miujiza imekuja katikati, maulidi yamesomwa ile ile mwezi 19 tena kwa min haithul asli. Haya maulidi yalipoasisiwa mwaka wa kwanza, yani kabla 105 sanawati, yalikuwa yasomwa, hayasomwi Simtudurar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aonyesha miujiza yake kwa baraka ya walioweka kwamba hata mkisoma mwezi 20 lakini maulidi lazima itasomwa mwezi 19, na hakikatan yalisomwa. Maashara alhadhirin, nataka mwanzo kabla sijakaribisha watakaozungumza kutambua uwepo wa Mheshimiwa Gavana. Hii ni bakhti, tumemwalika mara nyingi, kila kialikwa huwa apata udhuru na tukubali udhuru wake, lakini leo serikali ya kaunti yote iko hapa. Kwa lolote linalotakikana kwa wanakijiji ni hapa lisemwe na lipite, kwa sababu governor yuko hapa, deputy governor yuko hapa, county secretary yuko hapa, na hao mengine yabakio wote wako hapa na waweza kuyamaliza. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tumshukuru governor kwa bidii aliyotufanyia. Nafikiri tukiangalia maulidi ya mwaka jana na mwaka huu, min haithu sahat alhadhara iko tofauti. Hii ni kazi yake na bidii yake, na lazima tumwambie kwa alilolifanya na pia tumwambie kwa asilolifanya, lakini tutamwambia siku nyingine insha Allahu taala, si leo. Tumshukuru kwa taa aliyoweka mji huu. Takriban sasa, takriban robo umekuwa na kabro, takriban robo, na pengine ana mipango mingine nasikia ya kuongeza, ikiwezekana pengine ifike nusu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, Mwenyezi Mungu ampe hima ya kuongoza, Mwenyezi Mungu amuonyeshe lile la sawa alifanye, na lile ambalo kwamba si la sawa Mwenyezi Mungu ampe ilhamu aweze kuliacha. Tutambua uwepo wa kinara ya maulidi haya kutoka asili riadha, na tukitambua riadha, roho yetu leo ilikuwa kidogo tupate furaha, yani ile furaha ikamilike kwa kumkosa takriban kwa miaka 5 Said Saleh Sheikh Bahassan, ambaye hapa yeye ndio alikuwa akisimama kama mimi nilivyosimama kuweka mambo sawa sawa. Mwenyezi Mungu amzidishie afya yake, Mwenyezi Mungu amrejeshee afya yake. Ilikuwa leo aje, lakini nimesikia Said Hussein wewe ndio umemziwia, mwambie usije.
Lakini alikuwa ataka kuja yeye na alikuwa ameniahidi kwamba atakuja, lakini kwa baraka ya hadhara hii Mwenyezi Mungu ampe afya yake na amregeshe kama vile alivyokuwa insha Allah Taala. Tutambua uwepo wa mashekhe wote bila kuwataja mmoja mmoja kwa kuogopa au kwa kuogopea kupoteza kuchukua muda mrefu. Maashara alhadhirin, maulidi haya kwa uweko wa wazee yana mipangilio mara tatu. Mpangilio wa kwanza ni kusoma Qur'an. Tumesikia Yasini imesomwa na kila mmoja amesoma na kila mmoja amepata kwa alichokisoma. Kila harufu moja amepata ngapi? Thawabu 10. Hatua ya pili ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia Mtume ameswaliwa, tumemswalia, tumesikia tarehe. Na hatua ya tatu ni kusikiza mauidha. Mauidha kwa mashekhe ambao kwamba watasimama na watuwezee na watueleze, na hii ndiyo lengo la hadhara kama hizi. Tutamkaribisha mwanzo kwa ruhusa ya Said Abdul Qadir Bahassan ambaye ameshikilia niaba ya Said Saleh Bahassan, wahid min ulama al-Azhari, Sheikh Rabi'. Hawa ni katika wanavyuoni kutoka Masr, ulama wamekuja kueneza da'wa. Ajabu ya hawa watu hawalipwi chochote hapa, kila kitu husimamiwa na nchi yao. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tutamsikia Sheikh Rabi', kisha tutamkaribisha Said Bakathir aeleze aliyoyasema Sheikh Rabi', kisha na yeye aeleze yake. Kisha baada ya hapo tuna wageni. Mara hii tumepata bahati kupata wageni kutoka Ngazija, Komoro. Ningeomba mashekh zangu kutoka Komoro wasimame tafadhali. Hawa wampanda ndege mara mbili mpaka kufika hapa. Wampanda ndege kutoka Ngazija hata mara tatu kamwe mpaka Dar es Salaam. Wakapanda ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Mombasa. Wamepanda ndege kutoka Mombasa mpaka Manda. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ni watu katika watu ambao kwamba wanahima mambo kama haya. Takriban mtu mmoja pale amepoteza zaidi ya 150,000. Ametumia tabana. Ambia tusiseme kupoteza, na watu pia usema tumempoteza. Hakupoteza, ametumia. Mwenyezi Mungu awazidishie na awaongozee. Baada ya hapo tutamkaribisha Faisal Alamudi, na hapo ndio atatuwekea sawa pale palipoatwa na tuweze kumaliza. Na mara hii tumebahatika kupata ndugu zetu wa dola, mashallah, waliokuja mapema wameona usubuhi harakati walizozifanya, ingawa twachunga kutozishikanisha harakati zile na maulid, lakini ni katika bashasha na furaha na kuweka mji uwe hai. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Imesimamiwa haraka hii na ndugu yetu manager, takriban kama sijakosea, yuwasimamia kaunti mbili, kaunti ya Kilifi na kaunti ya Lamu. Alakhi Muhammad amefunga ofisi, amekuja mwenyewe hapa. Amepigwa na jua, amekaa pwani kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawa, akisaidiwa na Lakhi Mansur. Kwa hivyo tuweni watulivu, tusikizeni mauidha, kisha baada ya hapo tuhudhurisheni nia zetu, tutie dua, na kila mmoja awe atakuwa amepata yale aliyoyakusudia. Ndugu yangu Faiz pia, hata kama sikukutaja, matupa hapa uzunguka. Faiz Abubakar Amana, kila mtu aona tupa, ndiye aliyetupa Amana. Si mara ya kwanza, kila tukiwa na hafla nikimwambia tu, naambia maji yatakuja, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na wengine ambao hapa wako hapa sikuwataja majina kwa kuchunga wakati. Sasa tutulizeni masikio yetu, tusikilizeni mashehe ili tuweze kufaidika na hadhara kama hii. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Tafadhali mashukuru.
تفضلك الله. ميلاد طه أشرف الأعياد وبشير كل الخير والإسعاد. أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. بالنيابة عن نفسي وعن زملائي العلماء بعثة الأزهر الشريف، نقول لكم جميعا كل عام أنتم بخير، كل عام ونحن إلى الله أقرب، كل عام ونحن لنبينا أحب وأتبع. ونشهد أن لا إله إلا الله واحد لا من قلة، موجود لا من علة، سبحانه يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي كرم الله وجهه، وأصحاب بيعة الرضوان وأصحاب بدر، وهؤلاء الذين وقفوا بجانب نبينا صلى الله عليه وسلم حتى أتم الله له الدعوة ونشر له الإسلام. فالذي جمعنا في هذا المكان لا شك أنه حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن الصحابة رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين كانوا أشد الناس حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فمهما أعلنا محبتنا لرسول الله فلن تقاس بمحبة واحد من صحابة رسول الله جلس مع رسول الله جلسة أو جلستين، أو تناول معه طعاما، أو حضر معه غزوة، أو سأله سؤالا، لأنه استمتع برؤية وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر ابن عمر بن الخطاب، عبد الله ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه، كان إذا مشى في طريق سأل الناس: هل رسول الله صلى الله عليه وسلم مشى في هذا الطريق قبل ذلك؟ إذا قيل له نعم، مشى في هذا الطريق وهو يركب ناقته. فسئل: لماذا يا ابن عمر تبحث عن الطريق الذي مشى فيه رسول الله؟ اسمع أخي الحبيب، كلام من القلب يدل على حب الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول: لعل خفا يقع على خف، لعل خف ناقتي التي أركبها تقع على خف ناقة رسول الله التي كان يركبها. ما هذا الحب؟ إنه ألقاه الله في صدور هؤلاء الذين تربوا في مدرسة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحينما نقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم نجد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه وعن صحابة رسول الله أجمعين، يشير بيده إلى الحجر الأسود ويقول، يعلمنا العقيدة السليمة السوية الصافية، يقول: فوالله إنني أعلم أنك حجر لا تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت رسول الله قبلك ما قبلتك.
صلوا على النبي.
إنه الاتباع بحب. أختم بشيء بسيط حتى لا أطيل عليكم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في بداية الأمر على جذع نخلة، وكلنا نعلم ذلك. فقيل له: يا رسول الله، نريد أن نصنع لك منبرا تخطب عليه. قال: إن شئتم فعلتم. فصنعوا لرسول الله منبرا يقف عليه ويخطب الجمعة، وإذا برسول الله يقف فوق المنبر ويسمع الصحابة بكاء هذا الجذع الأصم لفراق رسول الله، لأنه لم يقف عليه اليوم ليخطب. حتى الجذع. نعم، اسمع أخي الحبيب، ينظر النبي صلى الله عليه وسلم وينزل من على المنبر ويضع يده على هذا الجذع ويقول: والذي نفسي بيده عليه الصلاة والسلام، لو تركته يبكي لظل يبكي إلى يوم القيامة. ما هذا الحب؟ الله ألقى الحب في قلوب كل شيء حتى هذا الجذع. وقلوه وحن جذع إليه وقلوه ووده الغرباء. لا نملك في هذه الليلة المباركة إلا أننا نقول: اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك في الأولين، وصل وسلم وبارك عليك في الآخرين، وصل وسلم وبارك عليك في كل وقت وحين. اللهم وفقنا لاتباع حبيبك محمد، اللهم ألقي محبته في قلوبنا، فنحن نعيش بمحبة رسول الله، وبغير حب رسول الله لا نعيش. اللهم على طاعتك أعنا، ومن شر خلقك سلمنا، وعلى الصراط المستقيم توفنا وأنت راض عنا. اللهم ارحم آباءنا وارحم أمهاتنا ومن كان له حق علينا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، في كل مكان على الأرض، أنت تعلمه ونحن لا نعلمه. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم اربط على قلوبهم واجعل النصر حليفهم. أقول قولي هذا وكل عام أنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barakallahu fik Sheikh Rabi'. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu alozungumza aitwa Sheikh Rabi' Imam Al-Azhari ambaye ni mwalimu wa Shar'i. Kuna na wendani wake Sheikh Taqadum Ahmad Al-Azhari ambaye ni wa lughawi, na Sheikh Mastur ambaye pia ni Sheikh wa lughawi, kisha kuna na Sheikh Taha Sanad ambaye ni Sheikh wa Qiraat. Huyu amesimama kwa niaba ya wendani wake, na mimi nimesimama kufanya tarjuma mukhtasar kwa yale aliyozungumza.
Akianza ameanza na kunena kuwa Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ndiyo idi iliyokuwa bora kuliko idi zingine zote, kwa sababu kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo ikafuatia mambo mengine yote ya kheri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotusomea aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akaanza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wanne, Sayyidina Abu Bakar wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Uthman wa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Akaendelea na khutba akanena kuwa namna tutakavyofanya bidii kumpenda Mtume, lakini hatuwezi kuwashinda masahaba radhiallahu anhum. Tena sahaba ambaye ameketi jalsa moja tu na Mtume, au sahaba ambaye ameuliza swali moja tu kwa Mtume, au sahaba ambaye amekula chakula mara moja tu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi sahaba huyo hatuwezi kumshinda namna alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao waliuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kuwa wao ni maswahaba wa Mtume na kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi daraja yao ni lazima itushinde sisi ambao tumekuya baada yao. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa mifano kwa maswahaba, akaanza na Sayyiduna Ibn Umar radhiallahu anhuma, akanena kuangalia namna Ibn Umar alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa kila analolifanya auliza, je, Mtume amelifanya namna gani jambo hili? Akitaka kutembea kwenye ndia auliza, je, Mtume amepita ndia hini? Na alipopita alipita kwa miguu ama alipanda kipando? Basi vile anavyoambiwa, akijibiwa ndiyo Mtume amepita ndia hini, basi na yeye akiipita hiyo ndia. Akiambiwa kuwa Mtume amepita ila hali amepanda ngamia, basi naye akipanda ngamia. Akaulizwa, wewe mboni wafanya yote hayo? Akanena, kwa sababu nataka pale alipopita Mtume huenda na mimi nikaseta pale ziliposeta nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yaweza ngamia wangu kato zake zikaseta kato zilizoseta kato za ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia taalluq ya maswahaba na mapenzi ya maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipoenda Makka, alipofika wakati wa kutufu, alilikabili ile Hajarul Aswad, akalambia kuwa mimi najua wewe la tadhuru wala tanfa'u, wewe jiwe haudhurishi wala haunufaishi. Lau kama sikumuona Mtume amekubusu, basi na mimi nisingekubusu, lakini yeye unakubusu kwa sababu nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubusu wewe Hajarul Aswad. Mahaba haya hayakukoma kwa maswahaba ambao ni wanadamu wenye ruhu, wenye pumzi, wavuta pumzi nje na ndani, wanadamu ambao watembea, wazungumza, bali mapenzi kama haya yalienda mpaka kwenye zitu ambazo hazina ruhu. Akatolea kile kiso maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa amezoea kutoa khutba, basi akipanda kwenye kigogo cha mtende. Mwanamke wa Kianswar akamwambia, ya Rasulullah, mimi natamani nikutengezee mimbar ili ukitaka kutoa khutba utapanda watu watakuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Basi ikatengezwa mimbar, ikaletwa kwenye msikiti wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda ile mimbar, hadithi hii yaelezewa na maswahaba. Maswahaba wanena, tukasikia kigogo cha mtende cha piga zitunu chalia. Tukitamali si Mtume aliyosikia kile kigogo peke yake, bali na walioko msikitini wote walisikia zitunu cha kigogo cha mtende. Mtume kawa khutba hawezi tena kuendelea, akashuka Akakikumbatia kile kigogo na kujinyamazisha. Kisha Mtume akanena, lau sikukinyamazisha hiki kigogo basi kingeendelea kulia mpaka siku ya Kiyama. Sallu ala nabi. Hapa ndo akamaliza hutuba yake na kuomba dua, Mwenyezi Mungu atufungue nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mimi ningependa kuendeleza hapa alipokoma, kisha nimwatie Sheikh Faisal Alamudi. Mimi nitaendelea hapa hapa kuwa zitu ambazo hazina roho kuweza kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposhinda kwenye zita za Khaibar, mwanamke wa Kiyahudi akamwalika chakula. Katika kula na maswahaba radhiallahu anhum, Mtume mara awaambia maswahaba, komekani musile. Awaambia hii ni nyama, akhbaratni annaha masmuma, nyama hii yanipa habari mimi kuwa imetiwa sumu. Nyama ni mbuzi ametindwa, mbuzi akakatwa katwa, mbuzi akapikwa mpaka akaviva, kisha kipande cha nyama cha tamka kumwambia Mtume, mimi nina sumu, usinile ya Rasulullah. Basi nyama tuweza tukanena, lakini asili yake ni mnyama, alikuwa na roho. Jiwe lazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiwe alina roho, alina hata alama ya mdomo. Mtume awaambia maswahaba, inni la a'rifu hajaran kabla an ub'atha kana yusallimu alayya, mimi naliua jiwe lilikuwa likinisalimia mimi kabla hata siyatumilizwa. Mtume kabla ya teremshwa wahi, jiwe lilikuwa likimsalimia assalamu alayka ayuha nabii. Kisha Mtume akoma hapo, labda maswahaba ngena mambo ya zamani hayo, Mtume labda hunena tu, akamwambia wa inni la a'rifuhu al'an, na hilo jiwe mimi naliua mpaka sasa jiwe lenyewe. Kwa hivyo huyu ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa zitu ambazo hazina ruhu ziliweza kutafuta taalluq, kutafuta alaka na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutafuta ukaribu wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kigogo cha mtende kuweza kulia kwa sababu cha kosa ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi ambao ni waumini Waislamu tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yafaa ndio tuwe tuko karibu zaidi na Mtume, tuwe tumpenda zaidi Mtume, tuwe tumswalia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili siku hiyo ya Kiyama tuwe ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika ni majma' makubwa na ni majma' ya khairi. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kila alokuja na nia yake Mwenyezi Mungu amtekelezee na amtimizie insha Allah Ta'ala. Majma' yamekusanya wazee, watoto, masharifu, mashekhe, bali hata viongozi na raia. Ni nadir kupatikaniwa majma' ya pamoja kama hivyo, lakini kwa munasaba wa majma' kama haya, ni majma' lengo lake ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuelekeza watu katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio imekuwa ni munasaba mkubwa, kila anayesimama mazungumzo yake yawe yatalingana na kuteremka katika kumtukuza huyu tulomkusanyia, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli hata wafanyabiashara wakikaa huzungumza biashara, na wanasiasa wakikaa huzungumza siasa, na wachezaji mpira pia wakikaa huzungumza mipira, na watu wakikaa kwenye majma' ya mtume watamsifu mtume na kumtangaza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni nur, na tukisema nur, ulama wanaeleza ni nur zote mbili, nur ya hisi na nur ya maanawi, alikuwa nazo, na utaona hizi zimethibiti katika sira na katika hadithi sahih.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisema ana nuru ya maanawi, ya kuwa ukimwona wamwona apendeza, afurahisha, avutia. Na ukisema ni nur hisi, ana mwangaza wenye kumulika. Na hizi zote mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo. Kisa cha mamake As-Sayyida Amina radhiyallahu anha, kwa riwaya tatu ambazo kwamba zilokuja, mbili katika mimba na moja wakati wa kumzaa. Kulitoka nuru kwenye mwili wake, nuru kama ile ikaangaa mpaka ikaonesha kusura Sham. Amina yuko Makka, mwangaza uliotoka adhaa kusura Sham. Sham na Makka ni kilomita 1600. Awe Amina ataona kusura Sham kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa mimba, na vile vile likafanyika hilo wakati wa kumzaa. Na ajabu ni kuwa mwangaza utoke ukate kilomita 1600 kutoka kwenye mwili mpaka ufike Sham na uone majumba ya Sham. Na ajabu zaidi ni hayo macho ya Sayyidatuna Amina, macho ya kuona kilomita 1600. Utakuta namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokirimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na masala ya kuwa mtume ni nur kihisi halipingani. Nabii Allah Musa alayhi salam, moja katika miujiza yake ilikuwa ni nini? Takhruju baydaa min ghairi su, ilikuwa mkono wake akiufungua ukitoa mwangaza wa kumulika ndani ya Qur'an. Ikiwa mkono wa Nabii Allah Musa utatoa mwangaza, basi mwili na aliyebeba mwili waweza ukatoa mwangaza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukizungumza mwili kutoa mwangaza, mwanadamu anao voltage katika mwili wake, imkania ya kutokeka mwangaza kwenye mwili upo, lakini je, wewe watoa? Hiyo ndio sasa yabakia wewe hutoi, yule hutoa. Ndio maana ukigusa spaki warushwa, kwa sababu wewe mwenyewe unayo electricity system katika mwili wako, tunayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliking'aa hisan wa maana. Ndio katika hadithi hata kama ni dhaif, lakini yatiwa nguvu ya waqi'. Hadithi ikiwa ni dhaif kisanad, lakini waqi' uko hivyo, huwa huna huja tena kusema hadithi ni dhaif. Ikija hadithi dhaif kusema jua latoka mashriq, lakini waqi' jua pia latoka mashriq, huwa waqi' imenitosha mimi, sihitaji tena sanad ya hadithi. Hadithi ya Sayyidatina Aisha alipoingia Mtume katika chumba chake, chumba chote kikang'aa, mpaka Sayyidatina Aisha akasema wail kwa yule mtu ambaye kwamba hatauona uso kama huu, kwa mwangaza ambao kwamba ulung'ara kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu mkubwa, kama tulivyosikia masala ya kusalimiwa na mawe. Mtume alipokuwa na miaka 12 atoka Makka pamoja na ammi yake Abu Talib, wenda zao Sham katika biashara. Wakafika njiani kwa Buhaira Arrahib. Huyu akaona msafara waja, akaona na juu ya msafara ule kuna kiwingu cha fuata. Akaona ajabu, hichi kiwingu cha fuata kina mambo ndani yake. Mwisho wa kisa, hadithi ni sahih, asema lam yabqa hajarun wala shajarun illa kharra sajidan wala yasjudani illa linabii. Hakuna jiwe wala hakuna mti usipokuwa ulipomoka kusujudu, na vitu viwili hivi havisujudu isipokuwa kwa nabii. Hatuzungumzi masala ya shirki ni nini na iko vipi, au tutatiana kwenye shirki, lakini sisi tumeisoma shirki vizuri, wengine hukoroga, maana hapa utaingia kwenye shirki ulete balaa zingine.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika miaka 37 au 38, ndio hichi kisa tulielezewa na As-Sayyid, alipokuwa akipita katika wadi wa Makka, mawe yakimsalimia, na ndipo alipokuwa Madina akawaambia masahaba ya kuwa mimi nakumbuka jiwe ambalo kwamba lilokuwa likinisalimia na jiwe hilo mimi nalijua. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisali na masahaba siku moja, akawaambia qiblati hahuna, qibla changu kiko hapa, kwa sababu wanaswali wameelekea qibla. Wakamwambia naam. Akawaambia hivi, akawaambia na mimi la yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum wa wallahi inni la arakum khalfa dhahri, nyinyi kama mnavyokiona qibla hiki basi mujue haifichiki kwangu mimi khushu' yenu wala rukuu yenu, bali mimi nawaona huku huku nyuma kama mnavyoona nyinyi kibla cha mbele. Ndio pale Mtume akasema inni lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi. Yut'imuni rabbi, Mwenyezi Mungu hunilisha. Kwa hiyo makamu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni makamu makubwa. Hapa tumekaa kujenga mahaba, kujenga ilaka. Sote, mfanya biashara, mwanasiasa, shekhe, mtu wa kawaida, tukitoka hapa yale tunayoyapenda tupende, na Mtume tumpende zaidi kushinda yote. Na ndio Saidina Umar akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haamini, imani yenu haiwi kamili mpaka mimi niwe napendekeza zaidi kwake kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, kuliko watu wote. Saidina Umar akamwambia Rasulullah, lakini nafsi yangu mimi naipenda zaidi kuliko wewe. Saidina Umar akajirudia nafsi yake, akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi hivi sasa nakupenda kuliko nafsi yangu. Akamwambia alana ya Umar, sasa wewe umekamilika imani yako. Haya ndio majlisi ya mahaba. Nikimaliza maneno yangu, Mtume ataka nini? Ataka mengi. Kwa vile hapa naona wabarobaro na wasichana wamejaa. Risala ya kwanza baina ya mbingu na ardhi, risala ya kwanza baina ya Jibril na mtume wetu Muhammad ilikuwa ni iqra, soma. Na soma haikuja na maf'ul, haikuambiwa usome nini. Hakuna iqra sira, iqra hadith, iqra tafsir, hakuna, mutlaq iqra, lakini kwa shart, bismi rabbika alladhi khalaq. Soma kila kitu, soma. Mpaka Imamu Nawawi alipozungumzia hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, akasema hata sihri pia, uganga, yule anayejua huwa amemshinda yule ambaye kwamba hajui. Ni utumiaji tu, utautumia namna gani? Kwa hiyo suala la kwanza ni kusoma. Tusome zisomeke, tusisome wakati wa mtihani hufanya magendo, uchukue certificate utumalizie umma. Ukisoma soma kwa kuwa wasoma ilmu yafaa kuwepo katika akili ya mwanadamu. Usisome ya kuwa mimi nasoma niende nikapate kazi. Kuna watu wana ma PhD wazunguka na ma CV zao, hawana mpango wa mbele wala nyuma. Watu wana masters zao, watu wa madaktari tele hawana kazi, mainjinia tele hawana kazi. Na yule anayetaka madaktari na mainjinia ninazo CV zao, wanitafute nitampa. Wameenea, hawajui wafanye nini, mpaka mwisho kwamba bana nitafutilie chochote mpate riziki. Musome kwa kuwa akili ya mwanadamu afya yake ni ilmu. Na ajabu ya dini yetu, Jibril alayhi salam alipomteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoteremkia na iqra, hakuamrishwa kufanya da'wa, hakuamrishwa kufanya da'wa, ilikuwa ni iqra peke yake, soma. Akaenda kwa Sayyidatina Khadija, akatoka akaenda kwa Waraka ibn Nawfal, akatulizwa, wahyu kakatika mpaka baada ya muda, kwa khilaf za ulama ziliyoko, akawa yuamtamani Jibril alayhi salam, ndo kwenye barabara Akasikia sauti ya Muhammad. Hapo ndo akaambiwa wewe ni mtume. Kisha ndo ikateremka ya ayuhal mudaththir, kisha ndio ikateremka suratul Fatiha. Mambo mengine ya da'wa na nini yalichelewa, lakini mwanzo ilikuwa ni ilmu. Ukiwa na ilmu utapeleka nyumba yako, ukiwa na ilmu utabuni vitu vako, ukiwa na ilmu hutodanganyika, ukiwa na ilmu utakuwa smart katika kila jambo. Na ilmu ambayo kwamba tunayoitaka ni ilmu zote mbili. Nikisema ilmu zote mbili, ilmu alhal ya kutoka majumbani na ilmu za maskuli na madrasa ambazo kwamba zinapatikaniwa katika system. Leo kuna upungufu mkubwa sana kwa wazazi. Wamekuwa ilmu yote wamewaachia walimu wa madrasa na walimu wa shule, na hapo ndo imekuja gap ya malezi kwa watoto. Mtoto atajua vipi kumheshimu mtu asipoona kwa matendo yako? Zamani wazazi wakitembea na mtoto wake kwenda msikitini, akimuonesha wewe utasimama hapa, mimi nasimama hapa. Amuona mzazi anavyosalimiana na rafiki yake, amuona mzazi anavyosalimiana na familia yake, amuona mzazi anavyokuwa mcheshi na watu, aona mzazi anaposimama akimwona mtu mzima amekuja, amuona mzazi kadhaa na kadhaa. Hii ilmu imepotea kwa sababu tumeona ilmu ni ile tu ambayo kwamba iko kwenye system fulani ya kiskuli au ya kimadrasa, tukapoteleza ilmu zote ambazo kwamba zingine twazipata kutoka kwa wazazi wetu. Wazazi turudi nyuma, tujue muna ilmu. Msione ilmu ni walimu wa madrasa peke yake, wala msione ilmu ni zile za maskuli peke yake. Kuna ilmu nyingi ambazo kwamba mko nazo nyinyi pale pale nyumbani, kulala kwa time, urafiki ni nani, waangalia kitu gani, wazungumza namna gani, wasalimiana namna gani, wasamehe namna gani. Hii yote ilmu hawatoipata la madrasa wala skuli. Kule ni maneno yatakuwa ni mengi, lakini vitendo ni ilmu ambayo kwamba itakaotoka kwa mzazi. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa majmaa ya khairi kama haya aliweza kutukusanya. Mwenyezi Mungu atufarijie kila jambo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie afya, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amfariji. Viongozi wetu hawa Mwenyezi Mungu awapatie busara, kila mwenye lake Mwenyezi Mungu amtimizie. Wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pengine itaonekana gharib kikawaida hapa katika hadhara hii kwa miaka yote au miaka mingi mauidha hufunguliwa na Sharif Chuma, lakini mmemwona hata leo ako tofauti. Siku zote hukaa chini na kupiga rama, lakini leo amekaa juu ya kiti. Lakini hatutoipoteza hii ada kwa kuwa hakuzungumza mwanzo. Tutamuomba hata kama ni kusalimia tu, asalimie tu kwa kuikadir ile hali yake. Sharif, salimia tu kama ada ndio isipotee tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa umri mpaka hudhuria tena mahadhiri kama haya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yaliyofanya yote Mwenyezi Mungu atatimizia, na jiradi zetu zote Mwenyezi Mungu atatufungua, na kila mwenye dhiki na mwenye haja Mungu tamtimizia. Kwa hayo vile vile sina mengi ya kusema, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndiye ajuaye, ndiye afanyaye. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shukran. Sasa tuhudhurisheni nia, tusome dua, kila mmoja atie nia yake kama tulivyoelezwa. Jalsa ni mubarak, tuombeni viongozi wetu wako hapa, hudhuri hii iwe mubaraka kwao pia, waweze kutuongoza kama inavyotakikana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Tumepata habari pia kuna mmoja ameomba dua, ana mtu wake amefungwa kimakosa. Mwenyezi Mungu ampe faraji naye. Mwenyezi Mungu awape nusra ndugu zetu kutoka Gaza kwa baraka ya dua kama hii. Kama nilivyoeleza, hali ya Gaza la tatasawar, haielezeki. Sisi tuwaona shida pengine ni mtu kukosa chai apate lunch, wale wamemalizwa kila kitu sasa. Sasa jambo kubwa ambalo kwamba limewakumba watu wa Gaza ni vifo kwa sababu ya njaa. Watu wafa kwa sababu ya njaa, watoto wafa kwa sababu ya njaa, kina mama wafa kwa sababu ya njaa. Kwa baraka ya hadhara kama hii, Mwenyezi Mungu awape faraji inshallah taala, aipe faraji ya umma Kiislamu wote.
Dua itasomwa na ndugu yetu kutoka Juzurul Qamar, na huyu ni katika ashraf. Kwa hivyo tuitikieni insha Allah taala bikulli tawadhu wa khushu', na Mwenyezi Mungu atutakabalie insha Allah taala.
Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من الشرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازرا ووالاه وظاهرا، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، ودم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا وصورا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، واكف شر المعتدين والظالمين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحجز المكين من الذنوب والخطايا، ودمنا في العمل بطاعتك والصدق بخدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا
إن الله وملائكته
Allahumma salli wa sallam. Tumkumbuka pia mzee wetu mwenye Abdallah Lahdali, Mwenyezi Mungu ampe afya, hali yake pia si mzuri, na ni mmoja katika watu ambao kwamba wapenzi wa mambo kama haya. Pia ndugu yetu mwaka jana alikuwa na sisi Alibuno, sasa yuko India kwa matibabu. Mwenyezi Mungu amtanganye pia kwa dua kama hii ambayo kwamba tumeiomba. Tuko na mzee wetu pia hapa, mzee Badimomo, angekuwa yuko hapa leo lakini ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu ampe afya kwa hadhara kama hii, na sote ambao kwamba tumehudhuria, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kabla sijampatia mzee kutoa kalimatu shukur, nitaomba wale watu wa tabaruku watoe. Haitokuwa sawa ikiwa hatuto shukuru kabla mzee kutoa shukrani amma. Hapa unapoona mbele yetu kuna wanavyuoni wengi sana, na ningeomba pia gavana awajue hawa, na wao wote wamekuja kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuna madaris nyingi zimekuja hapa, takriban Lamu County yote iko hapa leo. Lamu Mashariki kuanzia Faza, Pate, Chundwa, Rasini wako hapa kwa lengo la kufanikisha hafla kama hii. Tukivuka mainland, Kunumbi iko hapa, Mapenya iko hapa, Kibaoni iko hapa, mpaka Witu iko hapa, mpaka mbele huko mbele tumekwenda, kuna Malindi iko hapa, kuna Kilifi iko hapa, na mengine ambali nimeyataja, mpaka Juzurul Komor iko hapa. Mwenyezi Mungu atujaze kheri sote, na wale waliofanikisha hafla kama hii Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Maulidi kama haya leo yamekuwa ya kiajabu, yamekuwa live ulimwengu mzima kwa njia zote, mpaka loko redio yetu hapa, Radio Lamu sahihi ya maulidi kama haya yasikika moja kwa moja. Mwenyezi Mungu awajaze kheri pia wao. Mashekhe waliohudhuria hapa, baraza la CIPK liko hapa, wazee wetu ambao kwamba kila mwaka huja kufanisha hafla kama hii, wameona kwa kuwa leo kuna